Naitwa Vicky Bishubo, niko benki ya NMB makao makuu, ofisi ndogo ya makao makuu Dodoma. Ni mkuu wa idara ya huduma za serikali, lakini pia nasimamia ofisi ndogo ya makao makuu Dodoma. Tuko hapa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 8 katika uzinduzi rasmi wa sherehe maadhimisho ya Nane Nane kitaifa hapa Dodoma. Na NMB kama kawaida imekuwa ni desturi yetu kushiriki kwanza kama mdau muhimu katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia kushiriki ili kuonyesha mchango wa benki yetu katika sekta hiyo. Kwa mwaka huu tunashiriki kama wadhamini, na pamoja na mambo mengine tutakuwa tunatumia muda wote huu wa maadhimisho ya Nane Nane kitaifa kuelezea huduma ambazo benki ya NMB ambazo ni mahususi kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na niseme tu kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaonyesha mabadiliko au maboresho ambayo tumefanya katika huduma ambazo tunazitoa kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa kifupi niseme tu kwamba benki yetu imechangia kwa kiwango kikubwa, na ukiangalia sekta hiyo ya kilimo, mifugo na uvuvi, tumetoa kiasi kisichopungua trilioni 1 kama mikopo kwa ajili ya sekta hiyo. Katika hiyo trilioni 1, bilioni 100 zimelenga katika kuinua sehemu ya ufugaji. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo wakulima au wananchi mbalimbali wanavyoendelea kunufaika na huduma zetu. Lakini lingine ambalo ningetaka kulizungumza hapa ni swala la mafunzo. Nadhani mnaelewa kwamba pia wakulima wetu au wale ambao wanajihusisha na vikundi mbalimbali vya uchakataji, lakini vikundi vya ushirika, vikundi vya uzalishaji, pia huwa wanahitaji mafunzo mbalimbali, kwanza jinsi ya kusimamia fedha ambazo wanazikopa kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini pia ili pia kuweza pia kuboresha huduma ambazo wanazifanya au shughuli ambazo wanazifanya. Kwa hiyo tuna asasi yetu ya NMB Foundation ambayo pamoja na mambo mengine imejikita katika kutoa mafunzo kwa wakulima na kwa wananchi ambao wamejiunga katika vikundi mbalimbali vya kilimo, vya uchakataji na uzalishaji, na mpaka tunapoongea sasa hivi tumeshafikia zaidi ya wakulima 40,000 ambao wamenufaika na mafunzo hayo. Lakini pia kupitia maonyesho haya tutaendelea pia kuwa na darasa katika banda letu la NMB kwa ajili ya kuhakikisha pia kwamba wale ambao watakuwa wanakuja katika maonyesho haya pia wanapata faida ya kupata mafunzo kupitia banda letu. Niseme tu kwamba tumejipanga vizuri sana. Lakini pamoja na huduma za kifedha kama nilivyosema, nadhani mnaelewa pia kuna swala la bima ambalo limekuwa ni jambo kubwa na linazungumzwa sana. Benki yetu pia haiko nyuma kwenye masuala ya bima. Tunatoa bima pia kwa wateja wetu hususan wanaojihusisha kwa kilimo. Tunatoa bima kwa ajili ya wafugaji, tunatoa bima kwa ajili ya mazao ambayo yamehifadhiwa, lakini pia tunatoa huduma kwa mazao yale ambayo kwa bahati mbaya yanaweza yakakumbwa na wizi na mambo mengine. Kwa karibuni sana wakulima, wadau na watu wote ambao wanahusika katika mnyororo mzima wa kilimo katika nchi yetu kufika katika banda letu la NMB na kujionea huduma ambazo tunazitoa, lakini kujionea maboresho makubwa ambayo tumefanya katika sekta hii ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo tuko hapa, karibuni sana, na sisi pia tutatumia nafasi hii kuweza kutembelea mabanda mbalimbali ili kuona wadau wanazungumza nini na wadau wana mahitaji gani yanayolenga shughuli ambazo wanazifanya. Katika ufunguzi wa leo, pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumzia mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha wakulima kuwa na nyenzo za kisasa, lakini pia kuwa na miundombinu ya maeneo kama umwagiliaji, lakini pia kujua fursa za kifedha ziko wapi. Kwa hiyo karibuni, na sisi tutatumia hiyo kama changamoto kuhakikisha kwamba elimu inafikia wakulima wa Tanzania walio wengi kujua fursa ambazo ni nafuu ambazo zitawezesha katika juhudi zao za kuendeleza kilimo, lakini kuendeleza kipato chao, lakini pia kuchangia katika uchumi wa taifa letu.